Ni time nyingine tena kwenye Stories za Bongo. Karibu sana kupitia Realisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Karibu sana nikujuze taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi. Karibu uweze kufahamu yaliyojiri, lakini kikubwa subscribe channel yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi kila kona ya Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Subscribe, bonyeza kengele yetu kuhakikisha taarifa hizi mbalimbali. Karibu nikujuze taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kuchukua nafasi kunako viwanja. Lakini moja kati ya taarifa muhimu kwa Tanzania ni kusikia kuhusiana na timu ya Tanzania, nazungumzia Simba Sports Club ambayo imeweza kuwachabanga katika mchezo wa marudiano Mbabane Swallows ambao walikuja hapa nyumbani na kuweza kufungwa magoli 4-1, lakini leo Simba wamekwenda nyumbani kwao Mbabane Swallows wameweza kuloa kwa magoli 4-0, huku Chama Triple C akiweza kutupia mawili. Dakika 27 alianza kufungua karamu ya magoli, lakini dakika 33 ikiwa ni dakika 6 baadaye akaweza kuhakikisha pia ameweka kambani. Dakika 51 kipindi cha pili, Emmanuel Arnold Okwi goli la tatu, Meddie Kagere MK14 akaweka goli dakika 63 akakamilisha karamu ya magoli 4, goli ambalo lilifunga Okwi dakika kadhaa baadaye likakataliwa kutokana na kwamba alikuwa ameshajenga kibanda kunako goli la Mbabane Swallows. Lakini aggregate ambayo inaonyesha ni mpaka mchezo unamalizika ni kwamba ni magoli 8-1. Goli lao walipata hapa nyumbani. Simba Sports Club wanafuzu kwa kishindo katika raundi ya kwanza michuano ya klabu bingwa Afrika ambako watakutana na mshindi kati ya UD Songo ya Msumbiji na Nkana Football Club ya Zambia. Hawa ni miongoni mwa timu ambazo watakutana nazo katika michezo ambayo itafuata. Lakini ikumbukwe kwamba Simba walipata goli hilo la 4 kupitia Meddie Kagere kama nilivyoweza kukujuza, ambako moja kati pia ya vitu ambavyo vimeonekana leo ni kuhusiana na Tanzania 1, namzungumzia Aishi Salum Manula, ambako clean sheet alizofanya ni miongoni mwa vitu vinavyozungumzwa zaidi katika michezo mbalimbali ambayo inaendelea. Ikumbukwe kwamba Simba magoli haya ameweza kuyapata, ametimiza magoli 8 kama alivyoweza kukujuza, lakini kingine kikubwa ni kuhusiana na wingi wa magoli ambayo ameweza kuyapata. Inaonekana kiasi gani kwamba katika mashindano haya wako vizuri, wamejipanga, lakini mchezaji Triple C namzungumzia Chama akiwa anaonekana chachu na sehemu pia ya mchezo, lakini pia akiendelea kuonekana kama miongoni mwa wachezaji wenye chachu, lakini pia kasi ya hali ya juu katika mchezo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia vimeonekana vya tofauti ni namna Simba walivyokuwa wakicheza dakika zote mpaka mchezo unamalizika, hakuna mbinu yoyote ya kujilinda iliyokuwa ikionekana. Lakini moja kati pia ya michezo mingine iliyokuwa inachezwa ni mchezo wa Mtibwa Sugar ambao na wenyewe pia walikuwa dimbani katika mchezo wao. Lakini moja kati pia ya vitu ambavyo vingine vimeonekana ni kuhusiana na kile ambacho walikuwa wakicheza katika mchezo huo, na wenyewe walikuwa katika michezo hii ya kimataifa, ikiwa ni mchezo huo pia wa marudiano, na moja pia mpaka half time wenyewe walikuwa ni 0-0, lakini baadaye pia aggregate ilikuwa inasoma ni 0-4, Mtibwa Sugar wakiwa na magoli 4. Mchezo huu ya michezo ya kimataifa imeonekana kidogo kama imeweza kupanda kiviwango katika uchezaji, katika magoli, lakini pia katika kuhakikisha kwamba watu wanashinda na vitu vingine kama hivyo. Goli ambalo alifunga Meddie Kagere ni goli ambalo lilipigwa nje ya 18, kipa akaachwa mbali na akarudia staili yake ya ushangiliaji ya kufunga macho yote mawili. Staili yake hii aliyoipenda kabisa. Lakini mchezo unamalizika, kombe la shirikisho, nazungumzia mchezo wa Mtibwa Sugar Dynamo ambao walikuwa wakicheza na Mtibwa. Wenyewe Mtibwa wametoka na ushindi wa goli 1-0 dakika 68, Chanongo akihakikisha kwamba wanaondoka na ushindi huo. Moja kati ya vitu pia ambako Mtibwa Sugar wanafuzu raundi ya kwanza kombe la shirikisho Afrika ambako watakutana na KCC Football Club kutoka Uganda. Hii nayo pia ni kusubiri kombe la shirikisho. Moja pia ya taarifa ambazo tumeona tukusogezee moja kwa moja kupitia Realisha Online TV. Lakini pia nikuchanganyia taarifa hapa kuhusiana na Kahata kuwakosa Nyasa Bullet tena. Kiungo wa Gor Mahia Francis Kahata kwa mara nyingine atakosa mechi ya marudiano kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya timu ya Malawi Nyasa Bullets itakayocheza siku ya leo, ambako ilichezwa leo alikosa mchezo huo. Kahata alikosa mechi ya awamu ya kwanza kwani yuko kwenye harakati za kujiunga na klabu ya Algeria ya Saint Constantine huko nchini Algeria. Mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier amethibitisha kuwa Kahata atakosa mechi hiyo kwa kucheza na Gor Mahia kwenye ligi ya mabingwa, huenda ikamnyima nafasi kuendelea Kuelekea huko Algeria endapo angecheza mchezo huu. Hizo ni taarifa chache ambazo tumeweza kukujalia moja kwa moja kupitia Relisha Online TV. Basi kama utaendelea kupata taarifa hizi, hakikisha una subscribe channel yetu na kubonyeza kengele kujihakikishia notification, lakini moja kwa moja taarifa kwa uhakika pia. Mimi naitwa Kevin Novatini, endelea kuhakikishia mazingira ya taarifa zetu mbalimbali. Endelea kuwepo nasi moja kwa moja.